Kuimarisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuwawezesha wasanii kuendeleza kazi zao kwa kuwapa mikopo na elimu ya ujasiriamali. Hadi kufikia Februari 2023 tayari imeshatoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.07 kwa wanufaika 45 ambao ni wasanii na wadau wa sanaa. Mikopo hiyo imewawezesha wasanii na wadau wa sanaa kuandaa kazi bora zenye uwezo wa kuhimili ushindani katika soko la sanaa. Mheshimiwa Spika, kwa nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa motisha kwa vilabu vya ndani vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa kupitia goli la mama, ambapo amekuwa akitoa shilingi milioni 5 kwa kila goli linalofungwa. Sote tumeshuhudia Simba Sports Club almaarufu Wekundu wa Msimbazi wakijitwalia kitita cha shilingi milioni 50. Wakati huo huo klabu ya Young Africans Sports Club maarufu timu ya wananchi wakijitwalia shilingi milioni 45. Navipongeza sana vilabu vya Yanga na Simba kwa kufikia hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, na ni matumaini yetu sote kuwa vilabu hivyo na vingine vitakavyoshiriki mashindano hayo ya kimataifa vitaendelea kujituma na kupambana ili vikombe vya ushindi vije nyumbani. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga kwa mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023/24 serikali itaendelea kuratibu programu ya ukarabati wa viwanja vya michezo katika shule 56 katika mikoa yote Tanzania bara, kuratibu programu ya sanaa na michezo na kuanzisha ngazi ya mtaa kwa mtaa kuelekea ngazi ya juu ikiwemo Taifa Cup, kutenga maeneo ya michezo kwa lengo la kujenga miundombinu ya michezo na kuimarisha michezo katika ngazi ya mikoa na wilaya, kuhakikisha kazi za sanaa na utamaduni zinazoandaliwa zinazingatia maadili ya jamii ya taifa kwa ujumla, na kuendelea kutambua maeneo ya urithi wa utamaduni wa ukombozi katika mikoa na halmashauri za wilaya kwa lengo la kulinda, kuhifadhi na kuendeleza maeneo hayo ili kuinua utalii